Mtoro TV.
Kumjua ukubwa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, juu la kuwa wewe wajua huyu ni kiumbe, lakini kiumbe huyu si wa kawaida, ni kiongozi aliyokuwa mkubwa sana. Wajua kiongozi kila anapokuwa na misimamo ya kisawasawa, haendi huku wala huku, unazidi imani kwako wewe juu ya uongozi wake. Lakini mara kiongozi huyu, mara unasikia hivi, mara unamsikia hivi, mara unasikia hivi, mara anasema hivi, kauli zake zimekuwa zinakuja kauli mbili mbili, anakuvunja moyo. Sasa kwa nini Waislamu? Kuna profesa mmoja lecturer mkubwa kule Amerika,
Anza na Utba au
Utba bin Rabia.
Utba.
Kuna profesa mmoja mkubwa sana kule Amerika alisilimu, walikuwa watatu hawa. Mmoja alipoulizwa kwa nini wewe umesilimu, akasema mimi kinachonishangaza sisi hivi sasa ni lazima tuwe na flash disk au hard disk au memory card ili kusevu vitu kila kimoja kwenye folda yake. Kinachonishangaza kuwa huyu mtume aliwahi kusefu Qur'ani kama Qur'ani na hadithi kama hadithi, na hakuwahi kusema sijui, ngoja nikamuulize Mola, hii ni hadithi au hii ni Qur'ani. Yani huyu mtu yani ukimsoma unbelievable. Huyu ni mtu si Muislamu. Mwenzake akamwambia mimi pia nimesilimu. Akamwambia kwa lipi? Akasema mimi kitu ninachoshangaa, nimewasoma wale watu wa maselebu, wale watu viongozi wale ambao kwamba walikishangiriwa, lakini akifa mpe miaka 5 mpaka 10 baadaye usahauliwa. Lakini huyu Muhammad miaka 1400 kila mwaka huenda watu zaidi ya milioni 20 kwenda kumtembelea na hako hai tena, wakatoa na pesa wakaenda mpaka Madina. Jamani, huyu hako hai lakini watu hutoa senti tele. Alikuwa vipi huyu mtu? Hawa si Waislamu. Mmoja asema mimi kitu kimenishangaza, huyu Muhammad alikuwa na confidence kiasi gani? Jamani, Muhammad yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na confidence gani kumwambia Abi Lahabi tabbat yada Abi Lahabi, mwisho akamwambia sayasla nara. Yani mtu uko hai mwambie wewe utaingia motoni. Na Abi Lahabi akae miaka 10 baada ya kuteremka tabbat yada mpaka kufa Abi Lahabi katika ghazwat Badri ni miaka 10. Lau Abu Lahabi alisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kuna kuingia motoni? Kuna kuingia motoni tena? Kama hakuna kuingia motoni, kuna Qur'ani? Iko Qur'ani? Qur'ani anena ataingia motoni. Abi Lahabi imesilimu, imekuwa Qur'ani sasa maneno wa Muhammad hunenea tu. Lakini confidence umwambie mtu miaka 10, ilikuwa Abu Lahabi very easy aseme tu ashhadu an la ilaha Muhammad, asema mimi nitaingia motoni mimi na mke wangu. Haya, sisi tumesilimu kwiri. Wama yantiqu anil hawa. Angalia, haya ni mambo sisi walimu tulosoma ni tabu, kwa sababu twasoma ibara kwa lugha ya kwetu husoma mayaka. Hawa si Waislamu, walikwenda wao kuisoma Qur'ani kwa kutaka kuikosoa, wakaisoma tarehe ya Mtume kwa kutaka kuitoa makosa. Ikiwa huyu ilimtia imani, je, mimi na wewe? Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume, nahnu nakusu alayka min anba'i rusuli, lengo na madhumuni ma nuthabbitu bihi, lengo tutakutolea historia za mitume wengine upate tathbiti, moyo wako utulie, ujue kumbe Isa alikuwa hivi, kumbe Musa alikuwa hivi. Je, mimi na wewe? Mtume apata tumanina kwa kusoma habari za mitume waliotangulia. Mimi na wewe tukisoma habari za mtume tutakuwa vipi? Muona umuhimu wa kusoma historia ya mtume? Ndugu yangu, weka katika macho yako hamu ya kutaka kuijua history ya bwana mtume. Usijue mtume amezaliwa Maka, akagura kana Madina, akafa Madina. Ya akhi, huko sikujua tarehe.
Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuambiwa kumjua yeye itakusaidia wewe sasa uithamini hii dini. Unajua sisi Waislamu tunasema ni kweli, wimbi dogo tu tayari tushakwenda. Kwa sababu gani? Hatujui uzito wa hii dini, hatujui ukubwa wa huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe nikupe mfano, mtu ukimuuliza bwana, umeswali sijui witri, basi sunna tu ya nani? Babangu au babako? Sunna tu. Sunna ya nani? Ukimuuliza sunna nani, atakwambia sunna ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtume kwako nani? Ukiishika hii sunna atafurahi hafurahi? We hupendi kumfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? We huoni raha wakati ukifanya jambo kama Mtume atakuwa amelifurahia hilo? We hamu yako kufurahisha nani? We atakiwa awe nani anafurahi na wewe? Uko zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wewe watamani katika maisha yako uwe ana furaha na wewe nani? Kulli billahi alaik, niambie nani? Mtu gani umeona muhimu wewe katika maisha yako? Uko zaidi ya Mtume? Mbona suna zake haziko nyumbani kwetu? Watu hujilia watakavyo, hujilalia watakavyo, hujivalia watakavyo, hujisemea watakavyo, hujitazamia watakavyo. Wapi Mtume ndani ya majumba? Kwa sababu hatumjui. Sasa asema siku zote kiongozi akiwa ni mkubwa na ana utisho na ana personality, lazima apendwe na watu. Lakini mtu mwenyewe simjui, bwana kiongozi, mtu muhimu, mwanasiasa muhimu, simjui. Hivi yule kiongozi yaani mtu hata hatishii, hata aje kwambia wewe unajua mimi sina haja kama kukujua. Waarabu wanamsema usema tasma bil ma'idi khairan min an tarahu. Kuna mtu afadhali usikie tu akielezwa, lakini usimuone. Maana ukimsikia angalau waweza kuvutikiwa, lakini ukimuona hana mvuto hata kidogo. Sasa kiongozi akiwa na mvuto, kiongozi akiwa na utisho, kiongozi akiwa na personality, lazima wafuasi wake watakuwa wakimpenda. Na hivi sasa kuidhihirisha sera kwa umma, kwa watu, kwa Waislamu ndio kitu kinatakiwa kila mmoja awe na hamu nacho, haswa wahubiri, haswa wazungumzaji, haswa watoaji madarasa. Wallahi lau hizi midahalo sijui faa haifai, mtu angestick tu, ye kazi yake ni mtume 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 mtume, tungekuwa tuko mbali sasa. Kila kazi yake kina fulani kadhaa, kina fulani kadhaa. Kuna masala tumeingia kuyazungumza hayana umuhimu, hayana umuhimu wa lolote, bali masala ya kutujenga imani kama haya ndio hayazungumziwi. Na mtu akitaka kuyazungumza haya atukulia ni chambo. Unajua kile chambo sicho kilengwacho, alengwao ni yule nani? Samaki. Lakini huwezi kumpata yule samaki bila kile chambo. Lao ingekuwa samaki hula kioo, hakuna angenunua chambo. Ndio uita kioo nyinyi ile ndoana. Lao samaki hushika moja kwa moja ndoana. Nani angenunua chambo? Na ndio waona siku hizo wametengeneza mpaka samaki wa plastiki. Akaonyeshwa samaki wa plastiki mwenyewe uteza teza akaja, kumbe plastiki ule umetukulia. Sasa mtu zingine weka darasa la sera, kumbe atakushambulia watu. La haula wala. Wewe tueleze Mtume swalla sallam, sisi tuna haja ya Mtume. Alotukusanya hapa ni Mtume, alotuleta hapa ni Mtume. Hao si hatukuja kwa ajili ya wao. Na kama wataka kujua, hebu wewe weka muhadhara kuwaelezea hao, nani atakuja? Lakini wewe ulituita kwa ajili ya kusema tuna sherehe ya kusherehekea nani? Lakini tukija hutuelezea wengine, hutudanganya. Ni haki namna hii? Hii ni tadlisi. Ukaita haya maulidi sijui ya nani, ukija ukahusikia mtume hazungumzi kama unga fulani fantani adani shaghlani. Ya akhi, hii ni tadlisi. Muoneshe mtu kitu ni hivi, ndio kimeandikwa Japani, ukiingia ndani hata manya wapi kula kule nyamala, sio wana nyamala, akiasikilia hata kufika Japani. Tuko manake ni cha hapa hapa kimetengezwa. Akhi, haifai.
Sasa yatakiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe ndio kielelezo chetu, sababu yeye peke yake ndo amehifadhiwa na makosa, yeye peke yake ndio aliohifadhiwa na urongo.
Hii ni Mtoro TV.